Yes, ni Oktoba 15, siku ambayo Watanzania wengi tulikuwa tunaisubiria siku kama hii ya leo, siku ambayo hapa nyuma yangu niko kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa aka Lupaso, na hichi unachojionea ni foleni ya Watanzania ambao wamekuja hapa kuja kushuhudia soka la kibongo pamoja na soka la kikongo. Namaanisha kwamba ni mchezo wa marudiano wa kutafuta tiketi ya kwenda kufuzu michuano ya mataifa huru ya Afrika maarufu kama AFCON ambayo itakayopigwa mwakani pale nchini Morocco. Nikwambie tu Kishamba Media, ripoti kama hizi tunakupa tukiwa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director Moji. Bwana, unavyojionea hivi Watanzania wamejitokeza hapa Benjamin Mkapa na taratibu bwana, ukiwa ni mapema kabisa watu wamekuja hapa, na hii yote nikukumbushe tu goli la mama litakuwepo leo la Rais Samia Suluhu Hassan. Leo goli litakuwepo, lakini kwambia kwamba hao wanaoingia sasa hivi ni kwa hisani ya Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ametoa tiketi 20,000 kwa ajili ya mashabiki wa Taifa Stars kuja kuisapoti timu yao siku hii ya leo. Na hapa ishara zinakuwa ni nyingi kweli kweli kwamba leo DR Congo anakufa kwa sababu ya kile alichokipata kupitia kwenye mechi ile ya kwanza ambayo ilikuwa inachezwa pale, ambayo imechezwa pale nchini Kongo. Wanasema kwamba lile ni goli la Mungu, asante kwa sababu ya aina tulivyofungwa. Bwana, hao ni mashabiki wa Taifa Stars wakiingia hapa. Bwana, hapa tumeamua kuacha ule Simba na Uyanga. Tumeamua kuja kuiunga mkono timu ya taifa, Taifa Stars, na crew nzima ya mashabiki wa Taifa Stars ndo kama hivyo taratibu taratibu wakiwa wanaingia. Nikwambia kwamba kwa hisani ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa tiketi zaidi ya 20,000 ambazo tayari yeye ameshazilipia kwa ajili tu ya Watanzania kuja kuingia na kuja kuishuhudia timu ya taifa hii leo. Ndicho hichi kinachofanyika hapa. Mapema sana zilitangazwa tiketi mzunguko ni shilingi 2,000, lakini pia shilingi 5,000 kwa wale ambao watapenda kukaa katika viti vya VIP A na B. Lakini sasa kinachofanyika hapa Watanzania, Rais Samia kaona isiwe tabu, takribani Watanzania 20,000 na walipia tiketi bure kabisa, na wachukulia tiketi mimi nazigharamia, na Watanzania jukumu lenu ni kwenda Benjamin Mkapa, na ndicho hichi unachokiona hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu hapa ni wengi wamekuja na wengine wako ndani, naambiwa sasa hivi uwanja uko ndani umekaribia kwamba tunaweza tukasema kwamba bado kidogo tukasema uwanja hautamaniki. Bana, hivyo taratibu mashabiki hivyo wakiwa wanaingia ndani, na mimi bwana hapa nitapiga nao story mashabiki wawili watatu bwana. Namuona hapa mnyama bwana, inakuwaje?
Safi kama kawa.
Uko vizuri?
Safi kabisa.
Bwana, tutembee taratibu, tusiwabugudhi watu, tunaingia ndani. Bwana, tumekuja kuisupport Taifa Stars.
Mimi nimetoka zangu Morogoro kwa ajili ya kuisupport Taifa Stars na nikijiandaa na dabi.
Okay.
Yes.
Ukijiandaa na dabi.
Na nikijiandaa na dabi.
Leo bwana, mimi nilipendelea leo, wewe nilitegemea leo utakuja kitanzania zaidi bwana.
Ni kweli kabisa, ndio maana nimefika hapa.
Umevaa mnyama juu.
Lazima nivae mnyama. Mimi ni mnyama wa risalisi kabisa. Yes.
Bwana, leo matarajio yako?
Lazima tushinde dhidi ya Kongo. Kama Kongo waliweza kupata bao moja tena bao la kujifunga, lazima kutushinde. Na uhakika na timu yangu, na uhakika na taifa langu.
Kwa hiyo mapema sana.
Mapema sana tunawachinja. Samatta hiyo.
Bwana, ni Watanzania hawa ambao nao wamekuja hapa kuiunga mkono timu yao ya taifa. Bwana, tusogee huku nako tupige story. Bwana, kuna mwananchi hapa. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Uko vizuri? Tutembee, tutembee bwana.
Habari za huko?
Uko vizuri?
Nipo fresh mwanangu.
Bwana, kutoka Pemba, kutoka Mtwara, kutoka wapi?
Yaani nimechoka hapa pada.
Hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Okay. Umekuja hapa na jezi yako ya mwananchi.
Yaani mimi nimekuja kwa kusema leo tutatoboa.
Mimi nilitegemea utavaa wewe jezi ya timu ya taifa.
Mwanangu, kwanza mimi nimevaa hiyo kwa tarehe 19, tamionyesha sasa tena.
Sasa leo si Taifa Stars leo kaka?
Sasa leo taifa ndio tarehe 19, sasa tutatoboa. Wewe usijali.
Bwana, leo Taifa Stars tunashindaje?
Leo yani leo ni bao mbili tu. Mbili tu kwa sifuri mwanangu.
Okay.
Mbili tu mwanangu.
Bwana, haina noma.
Asante sana.
Bwana, ni wananchi hao ambao wamejitokeza hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Nimetoka kuongea na shabiki wa Simba, lakini pia nimetoka kuongea na shabiki wa Yanga. Kwa nini bwana hawajavaa jezi za timu ya taifa? Watanzania hawana jezi za timu ya taifa ama mambo yamekaaje? Bwana, namuona hapa bwana, umeupiga Utanzania wako fresh kabisa.
Yeah.
Inakuwaje?
Kama kawaida mwanangu.
Kama kawaida?
Kwema.
Tutembee bwana, tutembee tusiwabugudhi watu bwana.
Okay, mambo
Bwana, mapema sana uko uwanjani, kilichokuvuta zaidi?
Tunataka kwanza tuingie kwenye makundi ya 2025 Morocco huko. Yeah.
Makundi lazima.
Yeah, lazima, ndio maana tumekuja kuwakilisha hapa Tanzania.
Umekuja kwa tiketi ya mama, umekuja kwa tiketi
Kwa tiketi ya mama, hata mwenyewe niko poa kabisa.
Tiketi ya mama?
Ipo, mama anaturahisisha.
Au sio?
Na mimi mwenyewe niko vizuri vile vile.
Bwana, leo ngapi?
Leo hata kutoa sare tu mambo fresh.
Bwana fresh.
Haina noma.
Bwana, ni Watanzania hao wakiingia ndani na sisi hapa tunapiga nao story mmoja baada ya mwingine. Mamangu, kwema?
Kwema.
Uko vizuri?
Niko vema.
Umependeza Taifa
Salama kabisa.
Foleni bwana, mama. Hem, twendeni.
Umependeza bwana Taifa Stars yako.
Amina.
Mnaweka foleni bwana kama
Ingia ndani taratibu kama hivyo kuja kushuhudia timu ya taifa ya Tanzania. Nikwambie tu moja kati ya watu ambao wamejitolea kununua tiketi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na yeye akifanya kazi yake hiyo kununua tiketi zaidi ya 20,000 kuwanunulia Watanzania. Bwana, kuna Mtanzania huku mmoja nimemwona, piga naye story hapa. Bwana, inakuwaje mzee?
Mambo vipi?
Shwari.
Sawa za uzima.
Umependeza na jezi yako.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana.
Mapema sana upo Benjamin Mkapa.
Bwana, unajua ya kuangalia timu yetu ya taifa bwana.
Kilichokuvuta mapema?
Kilichonivuta mapema mingi kubwa, tunataka pointi 3 kwa ajili ya kutupeleka AFCON.
Na zinachukuliwa leo.
Zinachukuliwa leo, hamna upinzani wote. Hamna upinzani.
Bwana, umekuja na tiketi ya mama?
Hamna, niko na tiketi ya VIP.
Okay, umeamua kwenda VIP.
Nimeamua kwenda VIP leo.
Bwana, leo Kongo?
Kongo wanapigwa.
Ngapi?
Chana kweupe, wanaweza kala goli mbili tu. Goli mbili.
Unasema wana Fiston Mayele.
Fiston Mayele alitokea kwetu, mwana wetu anaelewa nini Watanzania tulichokuwa nacho. Anaelewa vizuri.
Bwana, ni Watanzania hao bwana, wakiingia ndani kwenda kuishuhudia timu yao, timu yetu ya taifa ikiumana dhidi ya DR Congo, ambao mchezo huo ni mchezo ambao sisi kama Watanzania tunaotazama kwa jicho la pili au jicho la tatu kweli kweli. Hii yote ni kutokana na umuhimu ama kundi jinsi lilivyo. Bwana, mashabiki hivyo wa Taifa Stars nao wakiingia ndani kama unavyojionea, hii ni mapema kabisa, lakini watu ni wengi kweli kweli wanaingia ndani. Utaratibu nilichoupenda ni kwamba hamna bugdha yoyote ile ambayo inapatikana hapa kwenye mageti. Watu wanaingia bila kutoana jasho, bila kuumizana, lakini bila kelele za aina yoyote ile. Bwana, kila mtu akija hapa kivyake vyake, wengine wakivaa jezi, wengine wakivaa jezi za timu zao pendwa, lakini wengine wakija kama kawaida yao wanavyoshinda mtaani. Bwana, kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa, nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, hichi unachojionea ni moja tu ya kati ya vitu ambavyo vinapatikana ama vinafanyika muda huu. Watanzania wamejitokeza hapa, timu ya taifa saa 10 ikiwa na jukumu mama la kwenda kuikabili timu ya taifa ya Kongo kwa ajili ya kuweza kutafuta alama tatu. Mimi naitwa Morris, hizi ni ripoti za Kishamba TV kutoka hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Nyuma ya kamera niko na director Moji. Bwana, endelea kukaa karibu na TV yako, endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, huko kote tunatumia kama Kishamba Media.